Tondo kwa kina Uhuru. Na mimi nataka kusema kitu moja. Mimi ni Mkikuyu.
Wacha Omosh na engineer wa
Na hii siasa za ukabila, matusi, hakuna wakati zitakuja kusaidia katika maisha yetu ama maendeleo yetu ya Kenya. Tunafaa kupunguza matusi ili tushikane pamoja. Mimi ile kitu nataka tu ni moja. Wajaruo na Wakikuyu, Wajaruo na Wakikuyu washikane. Venye tulishikana, wacha kusema hii. Nataka niwaonyeshe kitu moja. Mjaluo na Mkikuyu tukishikana, ni venye saa hii hapa, ni venye sisi hapa, wacha niwaambie, tumewekwa ile akili na wale watu wakubwa wenye wanatupiganisha huko, lakini wale watu wanajuana, Gachagua wanajuana. Wacha niwaambie, wakati baba alikufa, Uhuru alienda akakaa kwa baba siku ngapi? Siku 4, si ndio? Wale watu wanajuana. Sisi ndio tumeachwa na ukabila na vita, tumewekwa akili za umaskini ili tusisaidike. Watu wengi, Wajaluo wengi wenye wako kwa serikali wako na shamba huku Mount Kenya, wamejenga Mount Kenya, wengine wameoa Mount Kenya. Sisi wenyewe tumeoa Wajaluo, tunaenda Kisumu. Mimi nimeoa bibi kutoka Akala, inaitangwa Akala?
Akala.
Good huko sasa. Nimetoa huko mtoto wangu bado hata akifunga shule anaendaga huko. Vita ni ya nini? Vita ni ya nini? So kitu moja, hata siwezi, mtoto wangu akifunga shule atakuja hapa, anajua Kijaluo kuliko Kikuyu. So wacha niwaambie kitu moja. Hii vita ya ukabila, chuki haitasaidia. Kuja mimi mwenyewe, mimi ni mtu wa Mount Kenya. Tuko na kampuni, kujeni mwanga tuwape kazi. Kenye uko nayo kwenu. Unaona? Kujeni. Unajua mimi nimesema kwetu sababu ni kwetu, na wewe niambie kwenu ile kampuni iko, nilete vijana wetu tuinuane. Si ati kusema ati mtu anadanganya. Kuja Mount Kenya, kampuni zimejaa huko zenye mimi najua, sitaongea mambo za Kisumu sababu sijui. Wacha niwaambie kitu moja. Mtu mwenye saa hizi mimi ni Mkikuyu. Mtu mwenye ni Mkikuyu amemkosea aseme ni nani? Aseme mimi ni Mkikuyu, nimesimama hapa, nimechukua kitu yako. Tuacheni ukabila na vita mingi. Omosh uko hapa. Sikiza, sikiza, si ni Mjaluo? Ni nini niko nayo yake?
Mtu mwingine.
Ni nini niko nayo yake? Wacha tuongee reality, muone vita za Wakikuyu.
Toa na engineer. Toa na engineer.
Ya engineer. Hapa kuna, wacha niwaambie tuongee. Ni sawa. Ni nini? Okay, sasa ukiambia mnasemanga order.
Order, order, order,
Mnasemanga Nairobi ni ya Wakikuyu. Endeni Nairobi uchukue kitu iko huko kama ni yako. Enda Mount Kenya, hizo mashamba watu wanasemanga ati hazijatoka ni Wakikuyu waliiba. Enda uchukue hiyo shamba iliibiwa. Kama ni kazi, enda uchukue hiyo kazi. Unasema Mkikuyu ako nayo ni ya kuiba, enda uichukue. Kama ni gari, enda ukijua ni ya wizi, enda uchukue hiyo gari. Wacha gani kushinda hapa mkitukana Wakikuyu ama tushindage hapa na vita yenye haieleweki, lakini ukiambiwa ni nini imeibiwa kwako hauna. Tuelewana? Endeni mchukue. Kama shamba zenye ziko na Wakikuyu ni za Wajaluo, endeni mchukue. Kama gari zenye ziko na Wakikuyu ni za Wajaluo, endeni mchukue. Kama kazi ziko na Wajaluo, hii Nairobi, kama building ni za Wakikuyu, endeni mchukue kama ni za kuibiwa. Wachageni hapa kushinda hapa tukipigana. Na nasema Ruto ni one term na babu tuko naye Narok Sunday. One term.
2027 tunaanza juu Nairobi hadi chini. Na kwanza nishukuru Mama Millicent Omanga sana. Ameingia DCP wakati anahitajika sana. Ulianza 2017 ukajagwa na Jubilee. 2022 ukajaribu na UDA ikashindikana. Hii 2027 Millicent Omanga, tafadhali weka Wakisii pamoja, waweke hapo kwa chondo ya United Opposition, tutakufanya women. Na hiyo hakuna compromise. Na kuna watu wanadharau watu sana hapa. Kuna watu wanatudharau sana. Sisi tukiamua mission, and then wacheni kupinga mission yetu. Tulisema Nairobi inataka mtu anajua chenye anafanya. So Millicent Omanga wakiwa na Bazenga, Bazenga ashikilie juu, Millicent chini. The only thing nataka kuambia kiongozi wetu Rigathi Gachagua, hii Embakasi East hii watu wa mlima na watu wa United Opposition ndio wengi, lakini hatuna candidate ambao ni strong. Mimi nakuomba Riggy G, tafadhali anza na hii bunge. Mimi ni mwanabunge wa hii hapa. Tafadhali weka kijana sasa. Tunaona wenye wanawekwa juu. Kama umeweka Riggy G, kama umeweka na kina Millicent Omanga, hii Embakasi East Na kuomba tafadhali, ambao ni aspirant wa DCP Embakasi West hawajajaza boga. Hiyo kiatu mimi naweza jaza na naweza kuwa mbunge wa Embakasi East.
Uongo.
Ya mwisho, Mr. Speaker, naona kuna hii point hapa ina circulate sana. Na mimi nashangaa sana. Na niliuliza hapa tena. Hii mambo ya viongozi kutusiana juu. Kwanza mimi nataka kuambia our party leader, usijaribu kuingia kwa hiyo mtego. Tafadhali. Wachana Ruto aende akatusiana. Sasa nimeanza kuona analipa bloggers akitoa clips za juzi ama za zamani akisema viongozi ambao wametangulia ma president walikuwa wanatusiana. Akaanza na 1960 sijui 7 sijui ya Kenyatta. Sasa nimeanza kuingilia, ameona mambo ya Uhuru Kenyatta. Wacha niambie hawa viongozi wetu, tusikubali tufanye diversion ya our own agenda. Sasa William Ruto ni mark time anafanya, na mkimpea chance atusiane ama mkimpea chance mubishane manini WhatsApp, tutatoka kwa reli. So I want to wind up, nasema hivi. Fred Okengo Matiang'i kama candidate wa United Opposition ambao sisi vijana wengi tunamsupport, tafadhali wacha kwenda kwa hiyo lane, kwa sababu wewe ndio tunahitaji 2027. Hizi vitu zote tunasikia William Samoei Ruto anaiba, utatolewa na Natembeya na utatolewa na Matiang'i na utatolewa na Gachagua. So to focus, huyu mjinga anaitwa William Samoei Ruto, kazi imemshinda, ni ujinga, naenda nyumbani. Hakuna vile kiongozi anajiita president atapanda juu anatusi hapa. Why are you insulting the Kenyans? Why are you insulting our leaders? Shame on you, William Samoei Ruto. And next time utafanya hivyo kuharibia Mount Kenya, utajua ujui. Asante sana. Hata nyinyi mlimpiga na mawe.
Speaker, nataka kuchukua hiyo kiti ya Senate. Na kuna mchezo, Mr. Speaker. Speaker, nataka kuanza na mada ya Gachagua, Mr. Speaker. Eti Gachagua anasema anaweza chukua viti zote 2027, ata make sure amechukua viti zote za Nairobi. Swali simple to Rigathi Gachagua. Mimi kama Oriati Bim mwenye sijawahi kukupenda, utaniconvince aje juu mimi niko Nairobi na ninapiga kura Nairobi? Utaniconvince aje eti mimi nikupigie kura ama nipigie party yako kura? Wewe, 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 nyamaza bwana, nyamaza.
Order, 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 order. Mimi sitaki mtu akianza kuongea.
Hey.
Member in order to say, yeye anaenda kuchukua kiti ya Siaya. Tena anasema anapiga kura Nairobi. Haya, order tafadhali.
Asante. Asante. So, Mr. Speaker, thank you very much, Mr. Speaker, for protection, Mr. Speaker. Yes, hata kama okay, sawa. Mimi okay, mimi sinaenda kusimama Siaya County. Sinaenda kusimama Siaya County. Na si kuna wale wenye wanasemanga wataki Rigathi Gachagua, unaona kwa hii bunge.
Mimi hapa.
Eh, hata wewe. Yes. Kama huyo ndiye ampendi, Rigathi Gachagua atamconvince aje? Na mtu pia anafuata huyu jamaa, huyu jamaa na ile sura yote. Then anasema Rigathi Gachagua anasema eti wakina Babu, eti wakina Sifuna. Mimi hata achukue Babu. Achukue Babu wa leo aweke mbele yangu eti mimi siwezi. Siwezi bwana. Babu pia nilishamwambia atoke kwa Rigathi Gachagua. Huyu jamaa sijui alitoka nchi gani. Rigathi Gachagua bwana, wewe nataka kukuambia siasa ya ukabila yenu unapiga hii Nairobi, na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto. Tuweke tu 100 million. Hii Gachagua hatuta tolerate. Tutaki mambo ya Rigathi Gachagua hii Nairobi. Mtu ukabila, sura ni mbaya. Then Ruto alisema eti huyu jamaa. Ngoja. Ngoja. Ngoja bwana. Kwani wewe ni Rigathi Gachagua? So Mr. Speaker.
Protect the member.
So Mr. Speaker.
Protect the member, Mr. Speaker.
Yes, protect. So Mr. Speaker, mimi nataka tu kuambia Wakenya, this time round tupige kura tukiwa na akili na tunatumia hekima. Sio mambo ya kupiga kura eti mtu anatangaza one term ama two term. William Ruto alisema akiwa huko Busia ya kwamba hao watu hakukuwa ametaja jina mtu. Alisema eti kuna mwingine anampigia kelele na alirepu mtoto rika wa mtoto yake.
Kesho yake Rigathi Gachagua ndiye alicomplain. Na Ruto hajataja jina mtu. Ruto hajataja jina mtu. Then tena Ruto akasema kuna mwingine kazi yake ni kulala na kunyambanyamba, Matiang'i akacomplain. Hao watu bwana. So mimi chenye ningependa kuambia, unajua kama ujishuku na mtu amesema kitu nyamaza. The moment umeongea mtu atajua ni wewe. Matiang'i, kama umejua au nyambangi nyamaza. Juu hata Ruto ni ukweli, Ruto ni adui kwa vitu yenye zinanyamba. Alisema hataki ng'ombe nyambe, idungwe shindano. Sasa akasema ya kwamba kina Matiang'i wanapiga kelele, tumbo imefura, wanalala, wananyambanyamba, Matiang'i akacomplain. Akasema Rigathi Gachagua alirape msichana akaua, Gachagua akacomplain na kutaja jina mtu. So tumejua automatically ni Gachagua. Na mimi niliuliza hapa na ile sura ya Gachagua aliambia huyu msichana aje. Pendua hivi. So sisi tunataka maviongozi wenye wanaweza tupeleka in a good direction. Unasikia? Mr. Speaker, hata sahi wewe ukwe William Samoei Ruto. Ruto is someone's child bwana. Msimwangalie tu kama president, hata yeye ni mtoto ya mtu na kona feelings. The moment mtu aende mkutano akuhitaji, mtu aende mkutano akuhitaji, si wewe pia utakasirika? So Ruto pia alitoa makucha na hajatoa yote. 2027 tunataka toe yote. Mimi Rigathi Gachagua ndiye anaweza fanya nianze kusupport Ruto. Na Ruto wewe pia sikusupport bado. Siwezi. Nataka nikiweza kusupport Ruto, Mr. Speaker, lazima ani convince kama Mkenya ni msupport Mr. Speaker. So Mr. Speaker, mimi sina maneno mingi, lakini naambia tu Rigathi Gachagua hawezi kuwa kitu nchi. Asante Mr. Speaker.
Oh. Oh, we.